Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva.
Sandra, hii nguvu ulinipa kama ulinzi. Sasa nimekuregeshea, huenda itakusaidia. Sandra, jana ulipatwa na nini? Maana mbona ulikuwa haupo sawa?
Mimi na Zamda tuna nafsi moja. Hivyo kama Zamda atapata matatizo yoyote, basi na mimi nitayapata.
Lakini sijakuona kuwa vile muda mrefu sana toka kipindi cha Mgaya. Je, jana ilipelekea nini mpaka kuwa vile?
Mtukufu wa ufalme wangu amenisaliti. Tayari Zamda na Sharaji wapo kifungoni. Sikuwahi kutegemea kwamba siku moja angenisaliti, kwa sababu nilimwamini sana.
Kila siku maadui zako wanaongezeka. Je, una mpango gani? Kwenda kumwokoa Zamda na Sharaji au kubaki duniani kwa ajili ya kupambana na Shabius?
Ufalmeni wanajua nilikopo kifungoni ni mimi, lakini yule ni Zamda, ila anatumia muonekano wangu. Nitatumia hii njia kuangamiza maadui wote ambao wapo nje na ufalme.
Lakini Zamda si atakuwa anapitia kipindi kigumu.
Najua, lakini kama nitaingia mikononi mwao, ufalme wangu utatetereka, kwa sababu sasa najua maadui zangu wote, na nitaanza na mmoja baada ya mwingine.
Natamani kukusaidia, lakini sina nguvu ya kupambana na maadui zako.
Inakupaswa uwe salama, kwa sababu utanipa wasiwasi wakati mimi napambana vita yangu.
Sawa malkia wangu.
Malkia, Malkia, Malkia Sandra.
Yeye bado ana kiburi, hataki kusema ukweli kuwa muhuri uko wapi. Nitaendelea kumtesa hivi mpaka pale atakaposema ukweli.
Huyu ni malkia wetu, na kama Neymar akijua kinachoendelea watakuwa kwa adhabu kali.
Sema ukweli, muhuri uko wapi?
Mkuu, muda unazidi kwenda, nguvu zako zinaenda zinapungua. Maadui zetu wakijua watatuvamia.
Nitafutie binadamu ambaye bado ni bikira. Damu yake inaweza kunisaidia mpaka siku ya mwezi mwekundu kuandama.
Sawa mkuu, nitaenda kumtafuta Bikra ili nipate damu yake.
Kipara kwani ameenda wapi?
Toka alivyoondoka na Sandra Hajarudi mpaka sasa.
Kwani Sandra anasumbuliwa na nini?
Sio mara ya kwanza Sandra kumtokea hali kama ile, lakini anayejua zaidi ni Kipara.
Mimi sikujua kama na majini wanapataga maumivu. Sawa, ngoja nijipumzishe kidogo.
Hapana, usilale hapo, njoo lale hapa, pumzika hapa, mimi nipo, nitakulinda. Na katoto kakizaliwa kanaweza kafanana na mimi.
Mama Maria mke wangu, naona umeamua kurudi nyumbani. Karibu sana.
Nani mkeo? Hapa nimekuja kwa jambo moja tu, kumfuata mtoto wangu. Mtoto wangu yuko wapi?
Kwa nini unakuwa na jazba miaka yako yote? Haujawahi kuwa na furaha. Hivi unadhani hiyo sura yako ukiiweka katika huzuni inapendeza? Cool down. Alafu mradi umerudi nyumbani wakati mchana unipikia hata chakula mke wangu.
Nyie ndo ambao mnafika mbinguni mmechoka. Sasa sitaki kusikia tantarira zako. Mtoto wangu yuko wapi?
Ndio maana nikakwambia cool down Mama Maria, mtoto yuko ndani amelala. Alafu unapoendelea kupiga kelele hivyo utamwamsha. Yuko ndani.
Juma! Juma, nifungulie!
Sikiliza Mama Maria, hauwezi kutoka humo ndani na nimekufungia makusudi kwa sababu najua. Na mtoto nimekudanganya hayupo humo. Yuko kwa.
Kwa hiyo umeamua kunidanganya, si ndio? Nifungulie mlango.
Sikiliza Martha, mimi siwezi kuishi bila wewe abadan aslan. You never security my love for you. Yaani utakaa humo ndani mpaka niamue mwenyewe.
Ukitaka nikusamehe, naomba unifungulie mlango.
Hiyo sahau mama. Na sikiliza. Naomba nisubirie hapo, kuna issue moja nafuata na kuja.
Juma, nifungulie! Wewe Juma! Juma!
Uishi maisha marefu mtukufu.
Na wewe pia binti yangu. Kuja ufalmeni kabla Sandra hajatoka madarakani si salama kwako.
Najua baba, lakini kwa sasa sina kijakazi baada ya kifo cha Hazard, na ndiyo maana nimeona nije mwenyewe.
Sawa, ila kuwa makini. Kumbuka kwamba huu ufalme bado upo mikononi mwa Sandra mpaka pale tutakapopata muhuri wa mtawala.
Sawa baba. Vipi Sandra? Bado hajasema muhuri uko wapi?
Yeye ni jasiri sana, amepitia mafunzo yote, hivyo sio rahisi yeye kusema ukweli.
Sina muda wa kupoteza. Tumia njia yoyote ile ili niweze kujua muhuri uko wapi, kwa sababu binti yangu wa pekee yuko hatarini.
Huu ni ule ukurasa wa kitabu cha siri. Siku ile ulipochukua kitabu uliusahau ukurasa.
Asante sana baba. Nitaenda kuyasoma haya maneno ili nipate namna ya kumwangamiza Shabius.
Aisakata Roshi Huri Mam. Aisakata Roshi Huri Mam. Aisakata Roshi Huri Mam. Aisakata Roshi Huri Mam.
Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam. Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam. Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam.
Sharaji,
Malkia Sandra,
naomba unisikilize kwa makini. Siwezi kuja huko kwa sasa, lakini hakikisha unamlinda Zamda. Unajua akiumia na mimi napata maumivu, hivyo naweza kushindwa kufanya kazi yangu.
ina maana huyu ni Malkia Zamda?
Baada ya siku 3 nitakuja kuwakomboa.
Sawa Malkia, nitamlinda, nitahakikisha atakuwa sehemu salama mpaka utakaporudi wewe. Zamda, inahitajika uwe sehemu salama ili Malkia Sandra aweze kufanya kazi yake kiwepesi.
Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam, Aisakata Roshi Huri Mam.
Abi. Abi.
Hatimaye umerudi.
Shh. Ongea taratibu. Usimwamshe Wini, maana kwa hali yake hiyo sio rahisi kupata usingizi. Na vipi Maria yupo wapi?
Juma alikuja na mama yake, hivyo bi mkubwa akaamua aondoke na mtoto kwa sababu alikuwa analia sana.
Bora. Maana yule mtoto hujue bado ni mdogo sana eh? Na amemzoea mama yake, hawezi kukaa na mtu yoyote yule.
Upo sahihi. Na vipi kuhusu Sandra? Yupo salama?
Ndiyo. Kwa sasa anaendelea vizuri, japo naye anapitia wakati mgumu sana.
Yule si malkia, anawezaje kuwa na wakati mgumu?
Ndiyo Malkia, lakini kadri majukumu yanapokuwa mengi, basi na changamoto pia zinazidi kuwa nyingi.
Ila ni kweli.
Basi sawa, wacha mimi niende ndani nikapumzike, maana nimechoka sana.
Juzati, mbona umekuja bila taarifa?
Kumbe umepandikiza mbegu bila hata kuniambia.
Malikia wangu, nilitaka nikwambie siku ya ibada.
Oh, kumbe. Hakuna shida. Vipi kuhusu muhuri wa utawala? Umefikia wapi?
Hadi kufikia kesho nitakuwa nimepata habari njema.
Sawa, nakutegemea wewe.
Huyo ni Sandra, sio?
Ndiyo, amenishambulia kabla sijapata damu ya yule binti Bikra.
Tayari tuna tatizo jingine. Juzati amejua siri yangu ya kupandikiza mbegu. Nahisi ataanza kufanya mipango mibaya kwa sababu ana uchu sana wa madaraka.
Tunafanyaje sasa ili tupate nguvu?
Inabidi nipate kitabu cha siri kwa gharama yoyote ile. Kwa hizi nguvu nilizonazo siwezi kupambana kupata muhuri wa mtawala, lakini kwa Juzati naweza kujaribu.
Sawa kiongozi, hata mimi nitafanya njia yoyote ile ili nipate damu ya Bikra.
Vizuri.
Hii inawezekanaje? Jirani. Jirani.
Vipi Baba Maria, kwema?
Kwema vipi? Nilimfungia Mama Maria ndani, nani kamfungulia?
Oh, aliniita nimfungulie kwa sababu ulisahau kamfungia.
Wewe mimi sikujisahau, wewe vipi wewe? Mbona kwa ujile, mbona saa nyingine mimi nikijisahau wewe unifungulie kwako nikaingia nikakaa huko. Alafu yule sikumfungia bahati mbaya, ilikuwa ni makusudi kuwa na vitu vyangu na viegesha. Angalia sasa ushatingine.
Mbona sikuelewi?
Nielewe vipi? Utanielewa tu. Vitu havikuhusu na kurupuka. Maana mtu mwenyewe muda wote umevaa ushungu, kuswali uswali hata itokee msiba ndio unaenda kula.
Hey, huyu vipi?
Shikamoo dada.
Maraba. Vipi mtoto yuko wapi? Mbona unakuja mikono mitupu?
Yaani dada, kilichonikuta we acha tu.
Umekutana na nini? Sema nikuelewe. Sababu Meli kaniambia kila kitu. Na hivi ninavyokuambia, Meli amesafiri kikazi. Nyumbani kwake amefunga na hawezi kurudi leo wala kesho.
Ni kweli ndio nikotoka. Nimeenda kwa Juma, sikanifungia ndani, eti hataki niondoke, na tayari mtoto kashampeleka kwa bibi yake.
Hivi Martha, huyo mwanaume umempendea nini? Eh? Mwanaume hajulikani kama ni mvuta bangi ama panyarodi. Yaani wewe unatesekea nini?
Ni kweli dada, ila nimekoma kwa kweli.
Mimi na Baba Maria basi tena.
Na vipi kuhusu mtoto?
Mtoto yupo kwa bibi yake.
Kama ipo kwa bibi yake, naamini watamlea kwa sababu ni mtoto wao. Wewe twende nyumbani ili ukajiandae na wewe kuanza chuo.
Dada, chuo tena? Mimi naona bora nianze biashara.
Yote tutajua huko huko. Twende kwanza ukapumzike.
Lavania. Lavania.
Malkia Sandra, Malkia wa ufalme wa kati, nikusaidie nini?
Lavania, ufalme wangu na ufalme wako una uhusiano mzuri. Kuna kitu naomba unisaidie.
Oh, mara ya mwisho ulishawahi kunisaidia kwenye vita yangu dhidi ya ufalme wa kusini. Nipo tayari kukusaidia.
Baada ya siku mbili, mwezi mwekundu utaandama. Ningeomba unisaidie kukamilisha ibada yangu, kwa sababu vijakazi wangu wote wapo kifungoni.
Sawa, japo sijajua kuna nini kinaendelea kwenye ufalme wako, ila tukimaliza kulitatua hili tatizo tutazungumza zaidi.
Asante sana Lavania.
Ondoa shaka, kila kitu kinachohusu ibada nitakileta mimi.
Sandra, inawezekana vipi uko hapa? Wewe si uko kifungoni?
Utajuaje kama alikuwa kifungoni ni mimi?
Hiki kifo umekihitaji mwenyewe. Ulisubutu kugusa ufalme wangu, ukasubutu kumgusa mdogo wangu, na ukasubutu kugusa wafanyakazi wangu, na hichi kifo ni adhabu ndogo sana kwako.
Nitahakikisha nateketeza mmoja baada ya mwingine.